E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Shamra shamra kuelekea 40 ya Wema Sepetu ndo kwanza leo zimeanza rasmi. Nimekusogezea video ambazo mashehe waliitwa pale nyumbani kwao Wema Sepetu kupiga dua kwanza kwa mtoto kuelekea kwenye 40 yake. Sasa siku ya leo tayari mastaa mbalimbali, majirani pamoja na marafiki, ndugu wameweza kufika pale nyumbani kwao Wema Sepetu kufurahi kuelekea kwenye 40 ya Wema Sepetu. Nikukumbushe tu kwamba hii sio 40 ya mtoto wa Wema Sepetu, bali ni wanasema ni sherehe ambayo imeandaliwa na mama yake Wema Sepetu ifanyike pale nyumbani, ni katika shamra shamra kuelekea kwenye 40 ya mtoto wa Wema Sepetu ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi huu wa saba pale kwenye ukumbi wa Superdome. Hatari kweli kweli. Kwa hivyo hizi ni shamra shamra, msije mkachanganyikiwa mkadhani kwamba hii ni 40. Hapana, hii unaambiwa ni sherehe ambayo imeandaliwa pale nyumbani na mama yake Wema Sepetu. Majirani, ndugu, jamaa na marafiki wamekusanyika pale kufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo hii sio 40 jamani, bali ni shamra shamra kuelekea kwenye 40. Kama ambavyo tunafahamu Wema Sepetu hanaga jambo dogo. Kwa hiyo msichanganyikiwe, msipagawe. Na huu ndo mwonekano wa Wema Sepetu wa kwanza. Sasa hii ni pati tu ndogo ambayo inafanyika pale nyumbani, lakini mionekano za Wema Sepetu amebadilisha badilisha nguo mara kadhaa. Hiyo yote ni katika kuenjoy hiyo sherehe. Kwa hiyo huu ni mwonekano wake wa kwanza. Kabi harusi fulani hivi anakuja anakataa, yuko na mtoto wake pale, anafurahi, anaimba na kucheza na kuenjoy. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, kama ambavyo unamuona hapo. Maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja ameongea lake, watu wamemwaga sifa, watu wamemsifia kweli kweli Wema Sepetu. Huyu anasema mashallah, huyu anasema mashallah, huyu anasema da, anasema mashallah, Wema wangu kapendeza sana mashallah. Sema Master Planner Igwe, Igwe Martin Kadinda Igwe, umepania sana. Huyu anasema katoto kadogo jamani, kama kamezaliwa leo. Huyu anasema atapata mwili tu. Huyu hapa anasema eti atapata mwili saa ngapi? Mtu hana muda hata wa kukaa chini kumnyonyesha mtoto, kila siku heka heka, kubeba mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Huyu anasema kwamba alipata wapi mimba, kacheka kweli kweli. So watu wameanza, unajua tena maheta lazima wapatikane hapa. Huyu anasema bismillah, mashallah, kila mwanamke atapata mtoto wake. Allah akutunzie mwanao kwa kimo na maarifa. Wema Sepetu, God's timing. Akaweka emoji ya kushukuru hapa. Huyu anasema mashallah, wanaomwambiaga Chimama anenepe wafungwe jela ya mbali sana. Huyu anasema mimi ni mmojawapo, maana najua ukila uzazi vizuri kunenepa ni lazima. Huyu anasema sio lazima kunenepa mwaya, mimi pia sikunenepa, ni mwili wa mtu tu. Huyu anasema utaenda jela wewe ya mbali sana. So huyu hapa anasema wanaomwambiaga Chimama anenepe wanakosea sana. Wema Sepetu yuko anavutia zaidi na hako kamwili kake. Huyu anasema kila kitu ni mashallah, mashallah. Huyu anasema mashallah, Mungu akutunzie mwanao, mashallah, Allah akutunzie mwanao na akujalie mwingine na iwe heri kwenu inshallah. Huyu anasema Allahumma bariki wao. Jamani mimi narudia rudia kila saa Igwe Uncle Oli. Huyu anasema da, yani mpaka nimelia jamani, tamba mama tamba, bado tarehe 23 mamae. Huyu anasema usiku peke yako, usikae peke yako wakati someti wako matangazo haya. Huyu anasema anatamani A-list waje wote hapo. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema hakika tena kwani huyu mtoto babake dini gani? Huyu anasema kwani kamuoa mama Muislamu, sasa Kipi cha ajabu hapo? Mtoto kasomewa dua ya kinga. Huyu anasema baba ni Mkristo, ila sisi Waislamu kama ukizaa bila kuolewa mtoto ni wa Wema Sepetu, anakuwa mtoto ni wa mama. Kwa usishangae mwanetu huyo, haki zake zote zipo kwa mama. Huyu anasema sijui kwa nini mnatuonaga kama akatukana hapa. Anasema kwa hiyo hapo kabeba mtoto au sio? Haya sawa, tunashukuru, ila ndo tukome kufuatilia maisha ya watu. Huyu anasema kwamba kwa hiyo hapo unaona hajabeba mtoto sio? Huyu anasema hata mwanao walivyofikisha 40 alikuwa kama hivyo, ama hujawahi hata kumwagiwa. Haya bwana, kwa sababu kwamba mtoto akavishwa na viatu vyeupe. Anasema we huoni ndugu yangu. Huyu anasema kwa hiyo hapo unaona yeye kabeba nini? Watu by the way wanasema eti mtoto ni mdogo sana, ana mwili mdogo. Lakini sasa watu wanavyoiweka sio vizuri. Haya. Huyu anasema wajinga peke yao ndo wanaweza kukubaliana na hivyo vini macho vya wasanii. Huyu anasema kwamba kamwangalie Joyce kule, hata kusimama vizuri hawezi, ametoka kujifungua. Huyu anasema huyo ni Joyce, kila mtu ana mwili wake na ukijiendekeza kwenye operation unakuwa mlemavu. Huyu anasema hakika sio ya mama ni ya mtoto. Huyu anasema kwamba jamani 40 shafika. Huyu anasema jamani naona raha mimi. Huyu anasema kwamba mpaka wakamrishe mtoto hana kwamba mpaka wakamrishe mtoto hana pumzi, si kwa kumfunika huko mwe. By the way huyu hapa anasema kwamba mpaka wakamilishe mtoto atakuwa hana pumzi, maana sio kwa kumfunika huko. Huyu anasema kwamba ni hakika, kwa hiyo Whozu kabadili dini na hamsemi, mnasiri nyie. Okay, by the way hili tukio wanaita hakika ya Baby Oli. Sasa sijui ndo kumwombea dua na nini, au sio? Huyu anasema mashallah, we love you so much, akaweka emoji ya makopa.